Mkuu wa Wilaya ya Kigamboni Halima Bulembo amekutana na madereva bodaboda na bajaji akisikiliza kero na changamoto wanazokumbana nazo. Ameyasema haya.
Lakini pia ziko taarifa, kuna baadhi ya bodaboda wanajihusisha kimapenzi na watoto wa shule. Ni wasii sana watoto wa shule tuwaone kama kituo cha polisi. Namna ambavyo mkisimamishwa na mapolisi mnakimbia, ndio na wao muwaone hivyo hivyo. Mheshimiwa Rais anatumia nguvu kubwa sana kuhakikisha mtoto wa Kitanzania, mabinti hao wanatimiza ndoto zao. Na mimi kama kiongozi niliyesimama hapa kama mwanamke, sitomfumbia macho, sio bodaboda peke yake, yeyote yule ambaye anajihusisha na mapenzi na mwanafunzi. Na wengi mnaenda mbali, mnawatia mimba, mnawakimbia. Jamani, ni kosa kisheria, na ukibainika, ukidhibitika ni miaka 30 jela. Sasa wengi hapa nikiwaangalia ndo kwanza hata 30 yenyewe mnaikaribia. Jumlisha na 30 sasa umekamatwa. Ukitoka huko ushakuwa babu. Yaani wewe unaenda kutulia, uanze kumrudia Mungu wako, siku zinakuwa zimefanya nini? Sasa kwa nini tukapoteze ndoto zetu, maisha yetu kwa kuwakimbilia watoto wa shule? Wana raha ipi? Yule mtoto wa shule ambaye unamharibu wewe, mchukulie kama mdogo wako, mchukulie kama mwanao, mchukulie kama yani dada yako. Badala ya wewe kumharibu, mlinde. Kwa sababu nyinyi bodaboda mnafika pahali ambako si kila mtu anafika. Mnaona ambapo si kila mtu anaona, mnajua. Tuwaokoe hawa mabinti zetu. Wengi sana, mimi nimeshangaa Kigamboni. Watoto wanasoma, ujauzito. Aliokupa ni nani? Ni bodaboda. Unaweza kumkuta bodaboda mmoja kawapa ujauzito wanafunzi zaidi ya wanne. Jamani, inawezekanaje? Basi hata tuseme ni mmoja, wanne wote. Niwaombe sana. Yaani ninakuombeni sana vijana wenzangu. Na sisi tuna mabinti wa kike, tutazaa, tutaanzisha familia. Yakiwakuta ambayo yamewakuta haya, hauwezi ukayafurahia. Kwa nitoe rai kwenu, lakini na kwa mtu yoyote yule, tuache kujihusisha na mabinti hawa wa shule. Baada ya kusema hayo, nimefurahi sana kufika hapa. Nimefurahia michango yenu. Kuna vitu tumebeba hapa, tumevichukua. Kuna vitu tumevielewa namna gani vinafanya kazi, lakini tumekuja kuhamasisha amani na upendo. Tusiogopane. Yaani nyinyi mkiwa mna jambo lolote, njooni pale ofisi ya mkuu wa wilaya au niandikie message. Ukiona huwezi kuandika kwenye message ni marefu, niambie DC naweza kukuona lini na ya kwangu. Uje unieleze. Tutii sheria. Sawa jamani? Na mnapotii sheria mnaokoa pia maisha yenu. Bodaboda wengi mmekuwa mkipoteza maisha. Yaani unamwona askari unamkimbia, wewe unakuwa unaendesha huku, unaangalia nyuma, ukigeuka umekutana na lori. Bam! Ajali. Naomba niache namba yangu ya simu. 0753 829 062.
Kwa majina naitwa Jackson Fides, ni mwenyekiti wa bodaboda kituo cha Mwalimu Nyerere A Feri Kigamboni. Bodaboda sisi tunakuaga wanafiki, tuna tabia ambayo sio nzuri. Kama tumeshapeana utaratibu na tusimamiane sehemu zote sasa hivi kata ya Kigamboni au wilaya ya Kigamboni kuna vituo, ukienda unakuta wenzio wamepaki pale, huwezi kufika na kuchukua abiria wewe unayefika pale kwa wakati huo, na wakati wao wako pale kusubiria abiria anayekuja ili wampakie. Na utaratibu tuliokuwa nao kwa sasa hivi tunakaa kwa utaratibu wa foleni. Kwa hiyo unapokuja wewe uliyetoka huko unafika pale feri, sisi tumekaa ndani tunasubiri abiria wanaotoka kwenye pantoni, tuko mule ndani. Wewe unaenda kule kwenye ile barabara unashusha abiria kule, unapakia kule, sisi tuko pale tunasubiri. Huoni kama sisi unakuwa unatuathiri? Kwa hiyo hii nimeamua kuizungumza, ni changamoto kubwa ambayo inaenda inapelekea kuonekana sisi tunatengenezeana mpaka jirasi sisi kwa sisi bodaboda, lakini nilichokiona ni utovu wa nidhamu na viburi vyetu.
Mimi ninayo kero moja tu na ni kubwa sana, lakini pia kwa kuongezea nitaongezea pale alipotoka mwenzangu wa feri kanisani alipozungumzia swala la Mwalimu Nyerere. Kiukweli hata ningelikuwa mimi kwenye ufahamu wangu wa kawaida ningechukua maamuzi magumu juu ya wale watu. Wale watu kama imefika hatua wamemdharau diwani, Wamemdharau mwenyekiti wa serikali ya mtaa waliopo, wamedharau na viongozi wengine waliopo katika wilaya ya Kigamboni. Mimi sidhani kama na wewe wanakuheshimu kwa sababu tu hujakutana nao. Mimi ningelikuwa ni mimi, ningechukua maamuzi magumu, ikiwezekana kuwahamisha kabisa katika wilaya. Au ningelikuwa ni Mheshimiwa Doto basi ningechukua, lakini hata hana mamlaka, washamdharau. Ningewahamisha kabisa katika kata yangu mimi. Wana faida gani? Ndio hao wanaleta fujo na naomba niende. Kwa hiyo ilikuwa ni moja ya pendekezo yangu. Ikiwezekana Mheshimiwa Doto pamoja na Mheshimiwa mkuu wa wilaya, ikiwezekana wale watu ili kuondoa hizi sintofahamu watafutiwe basi hata kata kengine ambako pengine sijui kako nje ya Kigamboni, wakakae huko, tuendelee kuwa na kufanya kazi kwa amani.
Mimi na wenzangu wengi tukifika pale feri tunaogopa sana. Shirikisho anakuja. Aishawahi kunitokea shirikishi, kanikamata asubuhi, kanikamata mchana, kanikamata jioni. Kila kinikamata anataka zaidi ya 30,000. Nalia pale anachukua 5,000. Fikiria nimempa 15,000, unajua hiyo. Kwa hiyo sasa nikaja nikafikiria nikasema siwezi kufanya chochote, lakini nina hasira, nataka nigombane naye, ila nikasema natoka mbali huku nimekuja kutafuta. Niko mwenyewe sina ndugu, naenda kulala mle ndani, nani anakuja kunitoa? Kwa hiyo napotezea. Ndio asilimia bodaboda wengi tuko hivyo. Tunaipotezea, unampa 5,000. Lakini sielewi. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba wale waferi ambao wamekuja kutoa kero zao. Bwana, mimi niko hivi, nakuja na abiria wangu, kweli mnanikataza pale nimshushe pale ndani, lakini abiria anaenda kuvuka kule chini. Kwa hiyo nimwache pale atembee kwa mguu hadi kule, ni bibi. Kwa hiyo mimi ninachofanya kwa hiyo mimi napitaga, nawaambia ukweli. Mimi nanyoosha, nikifika kule namshushia kale kabondeni kidogo, namshusha pale. Ila mimi narudi mkavu, sibebi. Alafu kwa sababu nimeambiwa kule kuna shirikishi wengi, kwa hiyo siwezi kupakia. Kwa sababu naogopa kukamatwa. Kwa hiyo bwana, kama ni hivi, kwa sababu shirikisho wako wengi, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, labda mngekiangalia hiki kitu.